Mtazamaji wa ASAM Online TV, bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kama unaofahamu huu ni mwezi mwema kabisa kwa Waislamu ambao unakuja mwaka mara moja, lengo ikiwa ni kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha ikiwemo kufunga, kusali na vitu kama hivyo. Na sisi ASAM Online TV bado basi tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Ramadhan Quiz, na leo hii basi Ramadhan Quiz imeingia katika soko hili hapa la Kibanda Maiti, eneo hili la mkoa Mjini Magharibi, na Zanplan Limited pamoja na Asam Electrical Limited basi kwa mazumuni makubwa kabisa wametudhamini katika kipindi hiki ili kuhakikisha kwamba tunawapatia ndugu zetu zawadi, lakini zawadi hii kwa kujibu swali kwa namna ambavyo wanalifahamu swali hilo. Mimi ni Musa Rashid, nyuma ya kamera ni director Abdul au Nasib. E bwana, kubwa zaidi leo basi hapa nitauliza swali langu ambalo nipo nalo, lakini vile vile na zawadi hizi kama unavyoona tayari mkononi mwangu na msahafu na juzuu, lakini vile vile na mswala, na huu ni mswala fulani hivi ambao unaweza ukautia hata kwenye mkoba, kwenye mfuko, na hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wakati mzito sana, hasa kipindi kile cha magharibi. Unajua kwa namna ambavyo inavyokuwa muda ule wa magharibi, kule misikitini kunakuwa kuna pirika pirika nyingi. Kwa hiyo ukiwa na msala huu mwenyewe unaenda zako kutandika tu unasali. E bwana, swali langu hapa ninaye ndugu yangu nitamuuliza ili aweze basi kunijibu kwa namna ambavyo yeye analifahamu swali hilo. Asalamu alaykum Sheikh.
Alaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Samir.
Samir.
Eh.
Samir nani? Jitambulishe kwa urefu basi.
Jina langu naitwa Samir Jafar Naso.
Samir Jafar Nasor.
Eh.
Sawa sawa. Sasa hapa mkononi kama unavyoona nina nini?
Msahafu juzuu na mswaki.
Na mswala. Huu ushawahi kuona?
Ah.
Hujawahi kuona? Sawa sawa. Basi hapa nitakukunjulia baadaye ili uone. Sasa bwana, nina swali langu. Kimsingi swala hilo nataka unijibu na ukinipatia tu mimi nakupa zawadi moja kati ya hizi. Upo tayari?
Eh.
Wewe ni Muislamu?
Eh.
Aha, sawa sawa. Sasa swali langu bwana, mimi nakuuliza, unamjua imamu mkuu wa Masjidi Haram?
Kumfahamu namsikia tu lakini
Unamsikia? Mimi nataka unitajie jina. Imamu mkuu wa Masjid Haram.
Bilal.
Bilal.
Eh.
Una uhakika?
Eh.
Serious?
Eh.
Bilal ndio imamu mkuu wa Masjid Haram.
Eh.
Kwanza unajua Masjid Haram iko wapi?
Maka.
Maka. Of course iko Maka kweli, lakini imamu mkuu wa sasa hivi ni nani? Wa sasa hivi, mimi nataka wa sasa hivi.
Ya Mungu.
Aya, mchukua juzu hii kwanza. E bwana, anajaribu jaribu kuingia. Nimependa kwa namna ambavyo amefahamu Masjid Haram iko Maka, lakini swali hakulipatia vile ambavyo mimi nalitaka. Bado naendelea kuuliza watu maswali na vitu kama hivyo. Mimi ni Musa Rashid na hii ni Asam Quiz. Yes, kama nilivyokuambia bado nipo katika soko hili la Kibanda Maiti hapa visiwani Zanzibar, na naendelea kuuliza swali langu kwenye Ramadhan Quiz ndani ya ASAM Online TV, na bado tunaendelea ku challenge bongo za watu mbalimbali. E bwana, hapa pembeni yangu basi katika swali hili ambalo nipo nalo leo hii ambalo nimedhaminiwa kabisa na Asam Electrical pamoja na Zanplan kutoka hapa hapa visiwani Zanzibar. Kuna jamaa hapa nataka nimuulize ili basi tuweze kufahamiana. Karibu sana leo. Kwanza tusalimiane. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Naona unaendelea na biashara.
Ndio.
Biashara inaendaje?
Biashara inaenda vizuri na Ramadhani hii, hali nzuri kwa sasa hivi.
Hongera sana.
Mm.
E bwana, kubwa zaidi ambalo nipo nalo mimi hapa nina zawadi mbili kama nilivyoeleza. Nina zawadi moja hapa ya masaf na lakini nina zawadi vile vile ya msala.
Eh,
Na huu ni msala fulani hivi ambao unaweza hata ukatia kwenye mfuko wako wa suruali wakati unakwenda zako pale masjidi, hasa magharibi kipindi hiki inakuwa ni ngumu sana. Si unajua misikiti inajaa. Kwa unaweza ukatandika hata nje. Haikusumbui, unafanya ibada popote tu pale. Afu inakupa direction maalum hii, kibla kiko wapi.
ndio. Naam.
Umeona hii?
Eh, nishaiona.
Kwa moja hapa mimi nitakupatia kama swali langu ambalo nipo nalo leo hii utalipatia.
Mm.
Na hii nimezaminiwa na Asam Electrical pamoja na Zanplan ndio wametudhamini katika zawadi hizi.
Naam.
Yes. Sasa bwana Sheikh, ulinatamisha jina unaitwa nani?
Humudi.
Homode. Sawa sawa. Swali langu bwana, unakujua Maka?
Maka namba jua ndio.
Msikiti mtukufu ule unaujua?
Msikiti mtukufu wa Maka wale mkubwa sio? Jina lake. Msikiti wa Maka mtukufu, Baiti.
Lakini hayo yote tisa, achana nayo, achana nayo. Ule msikiti unaitwa Masjid Haram.
Masjid Haram.
Ndo watu wanakwenda kufanya hija pale.
Hija kuja Mtume.
Katikati lipo Al-Kaaba pale.
Ndio Masjid Haram. Shalikumbuka jina sasa hivi.
Sasa bwana Sheikh, mimi nataka unieleze tu swali dogo tu, unamfahamu imamu wa msikiti ule wa sasa hivi
Mama mkubwa si wa msikiti wa Maka.
Masjid Haram?
Anaitwa Shehe.
Yes. Changanya bongo, changanya bongo, changanya bongo, changanya.
Yani jina sio muda mrefu mmetoka kumsikiliza katika simu.
Umetoka kumsikiliza Kasimu wakati akifanyaje?
Jina tu lishantoka akisoma Qur'ani
Akisoma Qur'an. Sheikh huyo imamu mkuu ni maarufu hivi.
wa Maka. Namjua hii.
Afu kama ni mzungu mzungu hivi yule, ana asili ya Kizungu na Kiarabu kidogo. Ukimwona jamaa anapiga aya matata kama Mwarabu. Sasa hebu tueleze kwa namna ambavyo unafahamu.
Jina lake.
Twende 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 tukupatie zawadi hapa moja tu kati ya Masaf ama Msala leo hii kwenye Ramadhan Quiz ndani ya Asam Online TV. Changanya bongo. Umetoka kumsikiliza hivi asubuhi unasema?
Nimetoka kumsikiliza asubuhi.
Kwa nini ametoka bwana au somo imekukaa? Sheikh nani anaitwa? Imamu mkuu wa Masjid Haram. Huyu ni maarufu sana, anatusalisha tarawih pale.
Maarufu sana.
Si unaangalia tarawih ya Maka na vitu kama hivyo.
Ni kweli.
Amekuwa akitoa hotuba, ni maarufu sana Sheikh nani? Niondoke na zawadi?
Jina lishantoka kwa kweli.
Niondoke na zawadi?
Zinakujia fikra hizo watu mwenzio hana.
Niondoke na zawadi?
Wewe fikra hizo zinakujia shewa hana.
Niondoke na zawadi? Niondoke na zawadi jamani.
Ramadhani.
Kama naona namna ambavyo unaitamani zawadi lakini jina limeondoka. Niondoke na zawadi.
Ndo kweli. Ndo lishantoka tena sio riziki yangu leo.
Eti umeridhika kama sio riziki yako. Serious.
Serious.
Niondoke nazo. Basi asante sana, shukrani sana.
Basi shukrani.
Yes, bado watu wanaendelea. Swali linaonekana kama ni gumu hivi leo hii ambalo nipo nalo hapa, Imamu mkuu wa Masjid Haram ambao msikiti huu upo kule Maka na ni msikiti mtukufu. Nani jamani? Endelea kutazama. Bwana, nyuma ya kamera kama nilivyokuambia ni Abdurrahim, mimi ni Musa Rashid. Lakini kama unahitaji kudhamini kipindi hiki kama alivyodhamini ndugu zetu Zanplan na Asam Electrical Limited, vile vile basi una uwezo wa kudhamini kupitia namba za hapo chini, ili kwa namna gani basi tuweze kufanikisha swala hili la kutoa sadaka. Na hapa basi nina masaf pamoja na msala. Bado naendelea kuzungumza na ndugu zangu mbalimbali kwenye swali lile ambalo nipo nalo leo hii, na hapa naye ukti namuona amependeza mashallah. Tuzungumze basi kwa pamoja. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Vipi hali?
Nzuri.
Naona Ramadhani inaendelea kwako. Umefunga. Hongera sana. Bwana, sasa mimi nataka nikuulize swali. Umeziona hizo zawadi? Hapa kuna nini na nini? Hebu zungumza, kuna nini na nini?
Msafu na mswala.
Msahafu na mswala. Huu mswala ushawahi kuona? Hujawahi kuona, lakini ni mswala mzuri kabisa kwa sababu una uwezo wa kukunja kama kipochi tu. Hebu kishike kwanza. Shike kama kipochi tu. Umekiona hicho? Sasa kati ya hiyo au hii mimi nitakupatia ukinijibia swali langu ambalo nipo nalo. Sasa swali langu mimi nataka nikuulize hapa. Po tayari kulijibu? Po tayari? Unakujua kule Maka? Hujawahi kufika. Lakini unasikia, eh?
Nasikia.
Unasikia tu. Lakini ushawahi kusoma historia vya Maka na vitu kama hivyo? Ushawahi kusoma? Kule kuna msikiti mtukufu sana. Unaitwaje ule msikiti?
Msikiti wa Maka.
Of course tunaweza tukaita msikiti wa Maka hivyo hivyo vyote tutakavyosema, lakini una jina lake. Inaitwa Masjid Haram kama hivyo. Sasa swali langu bwana, mimi nikusaidie hapa. Ule msikiti unaitwa Masjid Haram, tunaweza kusema msikiti wa Maka, of course ndio umaarufu wake, lakini unaitwa Masjid Haram katika misikiti ile mitukufu mitatu, basi na ule pale upo. Sasa mimi nataka uniambie, unamfahamu imamu wa sasa hivi wa msikiti ule?
Imam.
Imamu mkuu wa msikiti ule Masjid Haram, nani?
Sudes.
Eh?
Sudes.
Wewe ongeza sauti.
Sudes.
Eh?
Sudes.
We. Una uhakika? Sasa mbona hujiamini? Unaenda ndio zawadi, hujiamini? Una uhakika? Anaitwa nani?
Kwa mashehe, imamu mkubwa wa
Imamu mkuu wa Masjid Haram ambaye anasalisha tarawehe na yani ibada mbalimbali, yeye ndo ambaye amepewa dhamana kubwa kabisa katika msikiti ule.
Ule mtamka si eh? Eh?
Sijui kama ndio.
Wewe huna uhakika. Hebu zungumza. Sheikh nani ulisema hapo?
Malisema Sudes.
Sudas ndio huyo huyo. Nikupe nini sasa hapa?
Mswala.
Mswala. Ah, kwa hiyo huu umeshauchukua mswala. Safi sana, shukran sana. E bwana, leo swali langu limepatiwa na kijana mdogo kabisa, hata sijategemea kama angelipata. Yes, imamu mkuu wa Masjid Haram kule Maka anaitwa Sheikh Sudais, ndio ambaye basi amepewa dhamana kubwa kabisa katika kipindi hiki, na unajua kuna maimamu wengi waliopita, lakini yeye ndo ambaye sasa hivi amekuwa akituongezea ibada zetu pale katika Masjid Haram. Mimi ni Musa Rashidi, nyuma ya kamera ni Abdurrahim, na leo sijaondoka na zawadi, zawadi yangu imechukuliwa. Safi sana, endelea kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare, na hii ni Ramadhani Quiz.